Mambo vipi? Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea kwenye channel hii, basi hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa ya video mpya kila nitakapokuwa naziupload katika channel hii. Kwenye video hii nitaenda kukufundisha jinsi ya kupata wateja mtandaoni bila kutumia gharama. Sababu siku hizi imekuwa watu kila wakihitaji wateja lazima watumie gharama. Kupata wateja ni jambo ambalo kila anayefanya biashara mtandaoni au hata nje ya mtandao analitamani. Kikwazo namba moja cha biashara ni wateja na sio mtaji kama ambavyo wengi wanadhani. Kuna watu wanajumua bidhaa kwa zaidi hata milioni 50, milioni 100, ila zinakaa dukani kwenye mashevu kwa zaidi hata miezi 6 zinakuwa hazijanunuliwa. Sababu nini? Sababu sio mtaji, sababu ni wateja. Wateja wangepatikana, bidhaa zingekaa wiki moja tu zingekuwa zishanunulika tayari. Biashara zinaonekana ngumu sana mitandaoni sababu watu hawajui kuhusu wewe, kwa sababu wangekuwa wanakufahamu basi wangenunua. Hauna brand yoyote ambayo umeitengeneza na kuikuza. Wapo ambao wanatumia pesa nyingi kila siku kufanya sponsored ads, ila matokeo anayopata hayaridhishi kabisa. Mtu asipofanya sponsored ads hauzi chochote. Leo nitakupatia mbinu ambayo ukitumia miezi 3 tu itaanza kukuletea matokeo makubwa. Utauza sana bila kutumia gharama kubwa. Nadhani unamjua Nifa, kisha Closest, Mama Mzungu Viwandani, Mnyalo wa Kariakoo na wengine wengi wanauza bidhaa zao kwa urahisi sana bila kutumia gharama zozote, bila kufanya sponsored ads, na wana wateja wengi sana. Siri yao ni moja tu, wana kundi kubwa la watu ambao wanawafuatilia. Siri ya kufuatiliwa kwao inaitwa edutainment. Hapa sijakueleza hatua chache za kufanya ili na wewe uuze kama wao, labda nikueleze nini maana ya edutainment. Edutainment ni content au maudhui ambayo yanakuwa yanapostiwa mitandaoni yakiwa na mjumuisho wa elimu juu ya bidhaa, lakini maudhui ambayo pia yanakuwa yanatoa burudani na maudhui pia ambayo yanakuwa yanatoa taarifa. Kwa hiyo maudhui yako ukiyajumuisha katika makundi hayo matatu, hayo yataitwa edutainment na yatakuwa na wafuatiliaji wengi sana. Tofauti na wafanyabiashara wengi ambao wanaposti picha za bidhaa na kuandika caption isiyo na mashiko kabisa. Labda mtu anaamua kuandika tunauza bidhaa X inapatikana dukani kwetu kwa bei fulani, tunatuma mikoani, wasiliana nasi kwa namba 07- ili kuipata. Sasa caption au tunasema matangazo ya staili hii haiwezi kukupatia wateja kabisa. Ukitaka upate wateja kwa system ya edutainment, kwanza pendelea kutumia video kwenye kila posti. Elezea bidhaa yako ikiwa katika hali ya utendaji. Kwa hiyo kama unaelezea, kama unauza nguo, basi tuone ukiwa umeivaa ile nguo, uko unaelezea. Kama ni simu itumie, tukuone ukitumia simu. Kama unauza gari, basi tukuone ingia barabarani, tukione unaendesha, tuone kila kitu. Wakati ukifanya hivyo, onyesha hisia. Hisia ndio kitu muhimu ambacho kinamshawishi mtu ya kile kitu ambacho unakuwa unakiuza. Kwa mfano, sometimes unaweza kuonyesha hisia ya furaha, mtu amefurahi, amependeza, basi dance, cheza tukuone. Sometimes unaweza kuonyesha hisia ya huzuni. Kwa mfano, mtu amesumbuliwa na ugonjwa fulani muda mrefu, onyesha ile hisia, maumivu gani ambayo anapitia yule mtu. Kwa hiyo content za style kama hii ndio hizo nilizokuambia zinaitwa edutainment. Sasa wewe wapi utaanzia? Jambo la kwanza kabisa, hakikisha page yako iwe Instagram au Facebook una post content za edutainment si chini ya 30. Jambo la pili, fanya sponsored ads kuongeza kundi kubwa la watu wanaokufuatilia, yaani followers. Na followers unaoongeza hakikisha wamekuwa real followers, achana na fake followers. Kama ni Instagram utaboost post yoyote ile, kisha utachagua more profile visit. Utaendelea mpaka mwisho. Lakini kama ni Facebook, kwenye lengo la tangazo pale utachagua Facebook page likes ili uweze kupata nini? Kupata wafuasi wa kukufuatilia au tunasema followers. Hiki ndicho kipindi ambacho utatumia gharama kubwa. Unaweza kutokana na bajeti yako ukarani kwa wakati tofauti tofauti au kwa mwendelezo. Kama ni Facebook basi hakikisha followers wanafika 10,000, lakini pia kama ni Instagram hakikisha followers wanafika 10,000. Wengine wanapenda kusema 10K. Na jambo la tatu, baada ya kufikia kiwango hicho utakuwa una kundi kubwa sana la watu wanaokufuatilia. Watu 10,000 ni watu wengi sana. Kwa hiyo baada ya kuwa na kundi kubwa la watu zaidi ya 10,000 wanaokufuatilia, Utakuwa ukiposti bila kufanya sponsored ads na wateja utakuwa unawapata. Jitahidi kipindi hiki kila siku kuposti posti zisizopungua 3. Kwa hiyo ukishakuwa umefikisha 10K, ndugu yangu, yani wewe ni mapambano kuipambania akaunti yako. Kila siku posti zisiwe chini ya 3, ziwe 3 na kuendelea. Lakini jambo la uhakika kwa 100%, kila siku utakuwa unapata followers wapya zaidi ya 20. Kila siku endayo kwa Mungu utakuwa unapata followers wapya zaidi ya 20, kwa sababu akaunti yako inavutia watu. Watu wanakuwa wanaingia, wanaisearch, wanashare content zako. Utauza sana mpaka utatamani uongeze matawi mengine mikoani au uwe na mawakala mikoani wa kukuuzia bidhaa yako. I hope kwa maelezo hayo machache umepata kitu jinsi gani unaweza kuuza bidhaa mtandaoni kila siku bila kutumia gharama kubwa. Gharama utazitumia tu kipindi unakuza brand yako, kwa sababu brand haikuzi, brand inahitaji kukuzwa kwa vitu viwili, either kwa kujipa muda mrefu sana au kwa shortcut. Sasa shortcut ndio utatumia pesa kwa zile zile content za edutainment. Kama utataka usitumie pesa kabisa kabisa, basi ukubali kuspendi muda mwingi, hata mwaka mmoja, miaka miwili. Ila kama utataka ndani ya miezi mitatu uanze kuona matokeo, basi tengeneza content zako 30, then fanya sponsored ads, na ukishafanya sponsored ads, basi ndani ya miezi mitatu akaunti yako tayari itakuwa ishakuwa kubwa. I hope umepata kitu. Usiondoke bila kulike video hii, pia usisahau kusubscribe ili kupata taarifa ya video mpya kila nitakapokuwa na posti kwenye channel hii. Tukutane kwenye video ijayo. Asante.